Kama mtakumbuka vizuri, tulitangaza tena uchaguzi huu na watu walikuja kuchukua fomu hapa club. Tukafanya mchujo wa awali, tukawapitisha watu. Sasa kuanzia Jumapili mpaka jana tulikuwa tunafanya usaili na kupitia mapingamizi mbalimbali. Kabla usaili hatujaanza kufanya usaili, tulipitia kwanza pingamizi mbalimbali zilizowekwa. Mapingamizi yaliwekwa na watu watatu. Kuna bwana mmoja anaitwa Waziri Jitu Ramadhani, yeye aliwawekea pingamizi Bwana Samwel Lukumay na Hussein Nyika kwamba wao wamevunja katiba ya Yanga ibara 19 ibara ndogo ya 7 kwa kutowasilisha mapato na matumizi kwa muda wao wote waliokuwa madarakani. Na pia anasema wakati wameenda Shelisheli huko walitumia, wanasema wao walitumia dola, lakini walirudi hapa wakasema wametumia euro ili kuzidisha thamani. Mwingine aliyeweka pingamizi alikuwa ni Bwana Kasim Mohamed Makongoro. Yeye aliwekea pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samwel Lukumay na Siza Limo kwamba kwa muda wote waliokuwa madarakani hawakuweza kuwasilisha ripoti ya mapato na matumizi kwenye mkutano mkuu. Na pia alimwekea pingamizi Bwana Mashauri, alikuwa akigombea nafasi ya mwenyekiti. Mtu mwingine aliweka pingamizi alikuwa anaitwa Bwana Bakari Mkapa. Yeye pingamizi lake lilikuwa kwa hao watu wanne niliowataja awali pamoja na mgombea mwingine anaitwa Palina Conrad kwamba hana uzoefu, na Bwana Elias Mwanjala kwamba hana uzoefu wa kutosha na anashuku wanachama wake. Mapingamizi yalisikilizwa yote na maamuzi yalikuwa kama yafuatayo. Kwenye swala la mapato na matumizi, kamati ilikubaliana na pingamizi hizo. Kwa hiyo wale waliokuwa pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samwel Lukumay wote wameenguliwa. Vile vile pamoja nayo Bwana Tobias Lingalangala pia hakuwasilisha nyaraka muhimu kwenye fomu yake, yaani maana yangu ni vyeti vya elimu yake. Pia kwenye pingamizi la Bwana Mashauri yeye hakutokea kwenye interview, kwa hiyo hatukuhangaika naye tena. Kwenye pingamizi lingine Bwana Elias Mwanjala aliweza kuthibitisha uzoefu wake. Kama mnavyofahamu, yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mbeya na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF kupitia kanda ya Mbeya Iringa, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha na pia ni mwanachama amethibitisha. Kwa hiyo pingamizi lile la Bwana Mwanjala tulitupa. Mgombea mwingine Palina Conrad, yeye aliwekewa pingamizi kwa yalikuwa mawili. Moja, wanasema alichana picha ya Mheshimiwa Magufuli hapa klabuni. La pili, Mheshimiwa Rais Magufuli picha yake ilichanwa. La pili, hana uzoefu. Sasa ili la picha hili si aliko kwenye mamlaka yetu wala sisi alituhusu sisi mambo ya soka. Kwa hiyo tulimuita Palina mwenyewe akaja akasema yeye ni mzoefu, lakini tulivyoangalia taarifa zake kwenye fomu alijaza uzoefu mdogo sana. Lakini alivyoitwa akaja na barua nyingine. Kwa sababu sisi tuliwaambia waje na barua ya kuthibitisha uzoefu aliouandika yeye, akaja na nyingine zaidi. Lakini pamoja na hayo pia haikutosha miaka ambayo inatakiwa. Kwa hiyo naye ameenguliwa. Sasa waliopita Kwenye nafasi ya mwenyekiti kugombea, Bwana Mshindo Mbete Mshindo Msolla amepita, Elias Mwanjala amepita. Makamu mwenyekiti Bwana Wilfred Mwakalebela amepita na mama Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene amepita. Sasa nawasomea majina ya wajumbe. Ali Sultani Hemedi Chota yeye hakupitishwa kwa sababu ya kuambatanisha cheti chake. Saadi Kimji amepitishwa. Hassan Yahya Hussein amepitishwa. Dominic Albinus amepitishwa. Seko Jihadhari hakupitishwa kwa sababu ana uzoefu. Hamadi Ali Islam amepitishwa. Sharif Amur Makosa amepitishwa. Engineer Leonard Marango amepitishwa. Cyprian Musiba hakupitishwa kwa sababu hakuhudhuria usaili. Engineer Bahati Faison Mwaseba amepitishwa. Nasoro Ali Matuzi hakupitishwa kwa sababu huyu amefungiwa na Baraza la Michezo la Taifa kutojihusisha na soka kwa miaka 3 kuanzia mwaka 2018, kwa hiyo hatukupitisha. Abdalla Musa Chikawe hakupitishwa kwa sababu ya kuwasilisha cheti chake. Rogers Gumbo hakupitishwa, uzoefu kidogo haukutosha. Rashidi Saidi Rashid Omar Ntimizi hakuhudhuria usaili, kwa hiyo hakupitishwa. Elias Mkumbo hakupitishwa kwa sababu ya uzoefu. Suma Mwaitenda amepitishwa. Seif Hassan Seif yeye hajapitishwa kwa sababu ya kuambatanisha nyaraka muhimu mpaka kadi, kwa hiyo. Na Haruna Hussein Batenga yeye amepitishwa. Kwa hiyo hayo ndio majina yaliyopitishwa na tutayabandika pale kwenye mbao za matangazo, mtayaona. Asanteni.
Asante mwenyekiti. Jamani, maswali kadhaa kwa mwenyekiti kabla hawajazungumza viongozi wengine.
Watu ambao hawakupita wana haki ya kwenda kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF, kwa sababu Yanga hawana kamati ya rufaa. Alafu baada ya rufaa yao watatuletea majina watakaopita, tutawajumuisha na hawa waliopita leo pamoja na wale wengine, alafu tutatoa orodha ya pamoja.
Swali lingine.
Zoezi hilo mwenyekiti ni la muda gani?
Zoezi linakwisha tarehe 5 mwezi wa 5. Kwa hiyo it's in between, ukisoma ile roadmap ya uchaguzi kuna tarehe mle za kukata rufaa.